This is Rayvanny Vanny Boy. Shout out to PTV. Also bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tusalimiane tu hivi. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio vita nimekatazwa, ninatetewa na Yawe. Kaniambie nitulie tu, hataji ninatetewa na Yawe. Haleluya. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Tuimbe kidogo, inasema hivi: mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, ukieleza mambo yangu eleza yasa mambo yangu, haleluya, nimetendewa, haleluya.
Asante.
Amenitengeneza huyu Baba, amenibadilisha. Jana nililia Martha, leo nimenyamaza, leo nimetendewa. Jana nilifukuzwa na wengi, haleluya,
Tumekosa kabisa wapiga vyombo jamani.
haleluya.
Karibu mama, karibu.
Asante sana ndugu zangu, Mungu akubariki. Basi muda huu ninaomba tena kwa heshima sana mheshimiwa, dakika chache wanakuja mama wakwe waonyeshe mavazi yetu kwa muda mfupi. Karibuni mama wakwe wanakuja kuonyesha mavazi.
Mtazamaji, ni kwamba huyo hapo ambaye ameshuka jukwani ama ambaye ameimba hapo jukwani ni mwimbaji Martha Mwaipaja ambaye juzi kati hapa, yani mwaka jana, alizua gumzo kwa kutokuwa na maelewano kati yake yeye na mama yake mzazi, au sio? Nadhani mtazamaji una kumbukumbu, tuliona ile clip ikimuonyesha Beatrice Mwaipaja ambaye ni mdogo wake wa Martha Mwaipaja alifichua mambo kadha wa kadha kuhusu familia yao, na alizungumza kwamba Martha Mwaipaja ni mwimbaji ambaye amefanikiwa kweli kweli, lakini hajali familia, yani hamjali mama yake, na kwamba Martha anatembelea gari yenye thamani ya milioni 100 na ushee, lakini kwenye swala la kumsaidia mama yake kwenye maisha ama changamoto za hapa na pale kidogo nakuwa ni mtihani. Lakini sisi kama PTV Tanzania tulibahatika kumhoji mama mzazi, alizungumza kwamba kiukweli hata viwanja ambavyo Martha Mwaipaja alimnunulia mama yake kulitokea kidogo sitofahamu, yani Sister Joan ilifika muda akasema kwamba si hivyo viwanja si na nini na nini, mara si TV ambayo si na nini, vitu vingi sana ambavyo bi mkubwa ambaye ni mama mzazi wa Martha Mwaipaja alizungumza vitu vingi sana kwamba chanzo cha Martha Mwaipaja kuto kumsaidia mama yake ni huyo binti ambaye ni Sister Joan, au sio? Lakini pia kama mnavyowaona wakiwa wamekaa pamoja kwenye hili tukio la mwimbaji Christina Shusho, ni tukio ambalo limejumuisha watu mbalimbali wamekuja hapa, wapo akina Steve Nyerere, hapo watu wa Bongo Movie hao mtazamaji, lakini pia akina Irene Uwoya ambaye sasa hivi anajiita mchungaji, lakini pia tumewaona akina nani hapa, wakina nani wale wakina nani wale watu, anyway watu mbalimbali wamefika hapa, lakini pia tumemwona Rayvanny Vanny Boy naye amefika hapa kwa ajili ya kumsapoti mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho. Lakini pia Rayvanny amezungumza kwamba ana mpango wa kufanya ngoma ama kolabo na Christina Shusho kwa mara ya kwanza kabisa. Vanny Boy Na Christina Shusho wanakwenda kuachia goma. Lakini kama mnavyowaona hapo Martha Mwaipaja na huyo binti Sister Joan wakiwa wamekaa pamoja, na bado mashabiki na wadau mbalimbali hawafahamu, je, Martha Mwaipaja na mama yake walishamaliza ama bado mambo hayajakaa sawa, kwa sababu hapo ndipo watu mbalimbali, wadau mbalimbali wanatamani kufahamu kweli kweli kama Martha Mwaipaja na mama yake na pia baba mlezi kama walishakaa pamoja sasa as a family kwa ajili ya kuzungumza ama kuweka sawa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusu kwenye familia yao, au sio? Lakini pia mtazamaji, na wewe nadhani bado unajiuliza maswali mengi sana kwamba hivi bado Martha Mwaipaja na mama yake bado hawajaweka mambo sawa ama imekaaje hii? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja amecomment kwenye Instagram ya Martha Mwaipaja baada ya kupost hiyo clip akiwa hapa ukumbini Mlimani City. Jamaa moja amecomment anasema kwamba kiukweli Martha Mwaipaja ni vyema mwaka huu uanze vizuri. Maliza na familia yako, maliza na mama yako ili mambo yaweze kwenda sawa, kwa sababu unapokuwa mtoto halafu huelewani na wazazi wako inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ni vyema mtoto ukawa sawa na wazazi wako, kwa sababu wazazi ni miungu wa pili, yani wazazi ni miungu wa pili. Na kwenye maisha bwana, ni vyema tujifunze kutokuwa na bifu, ugomvi kati ya mtoto na mama. Inakuwaga ni laana kubwa kweli kweli ambayo inaweza kupata kwenye maisha yako. Lakini pia mtazamaji, unaweza kumwambia neno lolote Martha Mwaipaja na huyo binti ambaye anaitwa Sister Joan, kama mnavyowaona wakiwa wamechili hapo mtazamaji, wamependeza kweli kweli. Sister Joan japo amejificha uso si na nini au sio? Lakini watazamaji wanazengo washamuona na washamtambua kwamba huyo mrembo ni nani, au sio? Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba tukio kubwa lilikuwa ni Christina Shusho na mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo comment hapo mtazamaji unaweza kudondosha ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania. Hapa ndipo mtazamaji unapata vitu vyote ambavyo mtazamaji siku zote huwa unatamani kuvipata, au sio? Kwa hiyo ni kwamba mambo ndivyo hivyo yalivyokwenda, na sisi tuna sign out tukiondoka hapa Mlimani City kwenye ukumbi huu mtazamaji, tukielekea sasa maskani kwa ajili ya kujiandaa na harakati nyingine za kesho panapo majaliwa. Asante sana kwa kuwa nasi, na hii ni PTV Tanzania.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.